Kwa Tanzania nzima kwa kweli utalii sasa hivi umeamka na tuna hakika kwamba tunaweza tukafika watalii milioni 5 ifikapo 2025. Kwa huku upande wa kusini sasa hivi kama bodi ya utalii sasa hivi tunafungua hii ukanda huu wa kusini ili sasa hivi na utalii wa kusini sasa hivi uimarike. Kwa upande wa kusini sasa hivi tunao huu mradi wa Rigro. Mradi huu wa Rigro sasa hivi tunaangalia sana sana hizi infrastructure, kwanza mabarabara, viwanja vya ndege. Kwa mfano kuna uwanja wa ndege pale Mbeya, tumeipromote Iringa. Watalii wanaposhuka tu moja kwa moja wanaweza kuja maeneo haya ya kusini na wakafanya utalii, kwenda Ruaha, kwenda Nyerere National Park, kwenda Mikumi, kwenda Udzungwa, kupanda milima ile ya Udzungwa. Na hapa Morogoro ni kivutio mojawapo, kuna milima hii ya Uluguru huko. Kwa kweli ni maeneo mazuri sana, hasa kwa nchi yetu. Nchi yetu ya Tanzania tumejaliwa sana kuwa na vivutio hivi ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunawakaribisha sana na wananchi wa Tanzania na wahamasisha, jamani, wasike tuje tutembelee mbuga zetu za Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania.
Naitwa afisa utalii Lusajo Msweve kutokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania ambayo ina majukumu makubwa ya kufanya uhifadhi eneo yaliyohifadhiwa, pia ina majukumu ya kusimamia na kuendeleza utalii katika mapori ya akiba ambayo yanasimamiwa na TAWA. Mtalii au mwekezaji anaweza akapata fursa ya kufanya shughuli ya uwindaji wa kitalii ambayo iongezea pato taifa na pia inafanywa kitaalam zaidi kisayansi. Maana yake kuna kamati ya kitaifa ambayo inashughulikia taasisi ya utafiti nchini TAWIRI kwa kuweza kufanya sensa, namaanisha kwamba kuchukua takwimu za wanyama pamoja na kujua kwamba kisayansi kabisa kwamba katika eneo fulani unaweza uwindaji ukafanyika kwa namna gani na kwa kiasi gani. Hivyo basi wageni wanakaribishwa kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo yetu ambayo tunayasimamia. Si hivyo tu, TAWA inaleta fursa mbalimbali za uwekezaji kwa wananchi zikiwepo katika shughuli za malazi, namaanisha kwamba kutengeneza campsite, kuandaa lodges. Hizo zote ni fursa ambazo Mtanzania anakaribishwa kuja kuwekeza katika maeneo ya TAWA. Pia mwananchi ana fursa ya kuweza kufuga wanyamapori. Watu wengi wanashangaa kwamba utawezaje kumfuga mnyamapori? Ni dhahiri kabisa kwamba mnyamapori anafugika. Unakaribishwa kuja kutembelea TAWA uweze kupata mbinu za kisasa na kupata maelezo kamili kwamba namna gani unaweza ukafuga wanyamapori ambao itasaidia wewe kuongezea kipato, maana yake utaruhusiwa kufanya shughuli za kitalii.